Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, watazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa Alhidaya, leo napenda kuendelea na darsa kwa kiasi kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, kwa kujua kiasi kidogo ambacho ninacho, basi kuwaeleza wale watu walio mfano wangu na walio chini yangu. Ama hao mashekhe ambao kwamba wameshasoma wakajua, basi hawana haja ya kuyasikiliza haya, wakitaka wenyewe basi wataendelea na ilmu zao huko na ujuzi wa hicho walichokisoma. Lakini kwa wale anataka kukumbushwa, sababu kukumbushwa na kwa kila mtu, atasikiliza kwa mtu hata kama yuko chini yake. Kwa mimi leo napenda kueleza kuhusiana na kufanya juhudi katika mambo ya akhera na kuiepuka dunia. Na hapa nataka tuone na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akichukua tahadhari hapa duniani, namna alivyokuwa akifanya himma na mambo ya yani juhudi na mambo ya akhera. Hadithi kutoka na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qal, anasema saaltu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, nimemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an haqiqati imani, kutokana na hakika ya imani yake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma khatautu khatwatan illa dhanantu anni la astati'u an atba'a laha bi ukhra. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma khatautu khatwatan, mi sijapiga hatua moja, illa dhanantu anni, isipokuwa mimi nilikuwa nadhania kwamba mimi la astati'u, siwezi, an atba'a laha bi ukhra, siwezi kufuatia, yani kwa hatua ile, kufuatia hatua ya pili, isipokuwa nadhania kwamba lazima pengine hapo Israel atashuka na ataichukua roho yangu. Yani sina uhakika kwamba hatua ya pili nayo nitaipiga kama vile nilivyopiga hatua ya kwanza. Tuone kwa hadithi hiyo peke yake namna gani Mtume alivyokuwa ana khaufu ljalil, ana khaufu lakhira, ana hofu ya kimungu na ana hofu ya akhera. Kwa hivyo wewe usifanye jambo hapa ukawa watarajia kesho na kesho kutwa bado ukawa una uhakika huo. Na mara nyingi ukiwa saa zote una uhakika wa kufanya mambo mpaka ya miaka 10, basi mara chache wewe huwezi kufanya mambo ya akhera, kwa sababu manake una uhakika wa kwamba utafika kule, huna hofu ya kwamba pengine Mungu anaweza kukuchukua hapa katikati. Tukiadhania hayo kwamba tunaweza tukafika, lakini tujenge hofu, tukifanya mambo ya akhera tuwe kana kwamba tunakufa kesho. Na haya ni maneno aliyozungumza Mtume Muhammad sallam kwamba i'mal liduniyaka kaannaka mukhalladun abada wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghada. Fanya mambo hapa duniani kana kwamba utakaa milele, lakini ukifanya mambo ya akhera, wallahi ufanye kana kwamba wafa sasa hivi au wafa kesho. Anasema wakama nukilat anil Aswad, kama ilivyonakiliwa kwa mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Aswad, annahu kana yusalli laylan wayaltafitu yaminan wa shamala, huyo alikuwa anaswali usiku na anageuka kuume na kushoto. Waqila, pakanenwa kuulizwa yeye, limadha, kwa nini wewe unafanya hivyo? Mara kila wakati tunaona unageuza uso wako upande wa kuume, mara unageuza uso wako upande wa kushoto, kuna nini? Watazama nini? Qala, anasema andhuru malakal mauti min ayi jihati yaatini. Mashallah, anasema hapa mimi Mkiona kila wakati natazama kuume na kushoto, natazama malakul mauti kwamba hivi ni katika upande gani atanijia mimi, kwa maana haamini kwamba anaweza akakaa masaa mawili bila Azraili kumtokea. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu kama huyu hawezi akapoteza muda. Lazima kila muda unapofika atakuwa na jambo ambalo kwa hilo ni maandalizi ya akhira. Anasema wa mathalu dunya kamathali thawbi ahadikum shuqqa min awwalihi ila akhirihi fabaqiya mutaalliqan bikhayti fi akhirihi fayushiku dhalika alkhaytu an yanqati'a. Anasema mfano wa dunia ni kama mfano wa nguo ya mmoja wenu iliyopasuka mwanzo wake mpaka mwisho, kama vile mtu ambaye kwamba anashuka shuka ile imepasuka mwanzo mpaka mwisho wake. Kwa hiyo anasema fabaqiya mutaalliqan bikhaiti fi akhir, ikawa imejitundika kwa kijiuzi, bado kidogo tu, kijiuzi kidogo tu ipate ndio imeshikilia kwenye kiuzi kile, lau kama chakatika basi nguo ile ni vipande viwili. Hivyo ndio mfano wa dunia ilivyo. Fayushiku dhalika alkhaitu, unakurubia uzi ule ayakatu ya kukatika. Kwa hiyo mwanadamu atakiwa aishi hivyo, aione kwamba dunia hii imekwenda mwisho, kwa sababu dalili mojawapo za kwamba dunia imekwisha ni vile kwamba mitume 124,000 wote walipita kwenye dunia hii, na mtume tuliyokuwa naye ni mtume wa mwisho. Na haya maneno ameyathibitisha mtume mwenyewe kwamba la nabii baadi, hakuna mtume tena baada yangu. Kwa ndugu zangu, mnangoja nini? Mnangoja nini tena mpaka saa hii wewe ukawa huna maandalizi yoyote ya jambo la akhera? Kwa shime alaikum, ndugu zangu, tusiishi hapa kana kwamba utaishi tutakaa milele. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.